Majina naitwa Ruben Boniface Ajwang. Niko hapa kama mwalimu ambaye anafunza watoto kazi ya ujenzi. Hii ujenzi iko under CBO. Hii CBO inaitwa Roseland Child Care. Tuna base Msokoni. Mahali tuko saa hii ni kwa site na tunafunza construction. Mlango. Hii construction wakati tunafunza under hiyo CBO tuliona kusaidia watoto tu wale ambao wajiwezi, yani maskini, watoto wadogo, tukaona tuweke ndani kakati ya kufunza vijana ili kuwa na talent fulani. So hiyo talent tukaona talent yenye inasaidia vijana saa hii ni talent ya ujenzi. Naangalia kama saa hata serikali yetu saa hii inasema ya kwamba ujenzi mbele kwanza. So wakati tuko hapa tunawafunza ujenzi na sio hawa peke yao, kuna wengi.
Kwa majina naitwa Martin Oluoch. Mimi ni mwanafunzi wa hii shule. Hii shule inaitwa Bunyore Institute, na hii shule imetusaidia sana vijana kupata skills haswa ya kujenga mawe na mambo zingine mengi sana. So mi vijana wenye wako hapo nje naweza wahimiza ya kwamba kujeni to join pamoja tupate kitu yenye itatusaidia hapo mbele.
Ni mwanafunzi wa hii Bunyore Technical Institute. Bunyore imeniwezesha kufika mahali mbali sana. Na hii inaweza jenga, mimi ni fundi wa chuma, masonry, hata masonry na plaster yote. Sema tu kitu yenye inahusika na ujenzi yote. Asanteni.
Kwa majina mimi ni Harrison Obuonya. Nashukuru maneja wa shule kutuleta hapa, ametutoa mbali. Hapa hii institution inasaidia vijana. Saa hii tunaweza eka mawe, tunaweza seti nyumba ishe na hadi tunafunga chuma. Ni kujituma kama vijana, tuache kwani tuingie kwa vitu mbaya. Tunashukuru sana mamaneja, waendelee hivi, kaa kuna zingine kaa hizi wafungue sana.
Kuna project iko Kariobangi, kuna project iko hapa na kuna ingine iko sehemu zingine mbalimbali. Hii tukiwa hapa tuko na branches mingi. Tuko na branch moja iko hapa, tuko na branch iko Kitale, tuko na branch iko Butongoi na tuko na ingine iko hapa mahali wanaita
Ebukhaya,
Ebukhaya.
tuko na ingine Mbururu.
Tumejaribu kupata vijana na wengi ni wale vijana ambao hawajiwezi. So tumemanage kusukumana na wengine ambao tuna wenyewe tunabeba mzigo, yani mwenyewe project mwenyewe anabeba mzigo kando ya kulisha, mahali pa kulala na mambo mengine mengi. So this time tumeonelea kwamba wale vijana ambao intake ambao tunafanya saa hii mwaka huu saa hii, ningependa vijana wenye wana join, tunalipisha intake inachukua 12,000 per year. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumeipata kadhaa ambao saa hii tayari wamesha join. Nafikiria tukiendelea hivi katika hii kaunti yetu ya Vihiga, vijana wengi watakuja inuka. Watakuja inuka. Tunachukua vijana ambao bado ni wachanga sana. Tunataka hii project wakati inawainua juu, wawe vijana ambao watasaidia boma zao, hata wakiwa wanaweza lisha familia na community kijumla. Sio kitu ambayo nataka isaidie binafsi, hapana, tunasaidia community kijumla.
Kila saidi moja.
So nafikiria kwamba tukiendelea tutakuwa vizuri, na tunaomba mahali kama wale ambao wako na msaada ama yule ambao ako na inaitwa nini yenye inapeana, wanapeana bursaries.
Non-governmental organization.
Tumeomba waende waangalie bursaries nje, walete angalao wainuke.
Content.
Za moto hapa.